Leo tulikuwa tunashuhudia uzinduzi wa wiki ya ubunifu ambayo ni kwa mara ya 7 tunafanya kwa kushirikiana na HDIF na wadau wengine wa maendeleo. Lakini pia tukumbuke wiki iliyopita tulikuwa kule Dodoma tukifanya Makisatu na tulielekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba wiki ya ubunifu ifanyike nchi nzima, tukianza na wilaya, mkoa, halafu taifa tunakutana Dodoma. Kwa hiyo kwa miaka 7 tuliyofanya pamoja, mwaka juzi ndo aliyekuwa mgeni wa heshima wakati huo Mheshimiwa Ole Nasha mbunge ndo alielekeza kwa maana ya kwamba kama COSTECH anajihusisha na wiki ya ubunifu pia na Makisatu, kwa nini tusiunganishe? Kwa hiyo kwanza tunajivunia cha kwanza kuweza kuunganisha hayo mashindano mawili, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba sasa tutakuwa shindano moja kila mwaka. Hiyo ni achievement ya kwanza. Lakini cha pili, huu ni mwaka wa 7, lakini tulivyoanza ilianza kama mradi wa kuonyesha zile bunifu, ile miradi iliyokuwa imefadhiliwa na HDIF wakati huo. Tukaja kwamba iwe ni mijadala, kutoa fursa kwa ajili ya majadiliano kati ya wadau mbalimbali ikiwa pamoja na watunga sera. Kwa hiyo sasa hivi wiki ya ubunifu imekuwa ni jukwaa. Kama ulivyoona leo, watu mbalimbali wanatoa mawazo yao, wanashauri na kupendekeza, serikali inapokea. Kwa hiyo kikubwa zaidi kingine ambacho tunajivunia kwenye wiki ya ubunifu ni ile kujenga uelewa wa pamoja, kwa sababu tulivyoanza mpaka leo ile hamasa na uelewa umeongezeka sana baada ya hayo majadiliano. Kwa hiyo tuna mengi ya kujivunia na tunaamini tunapoenda kwa mbele itakuwa nzuri zaidi. Kikubwa kama nilivyosema wakati wa ufunguzi ni kwamba kwa kutumia Makisatu bunifu nyingi zinaibuliwa, lakini ukiangalia kabla hapo kwamba namna ya kuendeleza serikali ilikuwa inafanya peke yake, lakini tunadhani kwamba kwa kuunganisha na wadau mbalimbali kwamba hawa wabunifu watapata nafasi kubwa ya kuendelezwa katika nyanja mbalimbali kwa nguvu kubwa. Kwa tuna imani tutafikia wabunifu wengi zaidi kwenda mbele, na kule kuendelezwa kwao au support inayotakiwa wataipata ambayo ni tofauti, sio wote wanataka fedha. Kwa hiyo tukishirikiana wadau mbalimbali, kuna wale ambao wanatoa maybe karakana, wanaotoa maarifa kwa maana ya coaching, ushauri, kwa hao wote tutakuwa nao kwenye platform moja kwa ajili ya kuwasaidia ubunifu wetu. Kwa hiyo tunaangalia kwamba hii uchumi wa viwanda ambao tunataka kuujenga unawezekana kabisa, na bunifu tulizoziona Dodoma na ambazo tunaziona wiki hii, kwamba tunaamini kwamba kuna ubunifu wengi, kuna bunifu nyingi za kutekeleza ambazo tunakusudia kutekeleza. Kama tulivyosikia hapa leo, mgeni rasmi ametoa maelekezo kwa COSTECH kuhakikisha kwamba ile National Innovation Framework inakuwepo. Tuangalie kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio imeweka serikali iliyoko madarakani saizi inaongelea kuhusu sayansi, teknolojia na ubunifu. Hivi vyote ukiweka pamoja na ule mpango wa miaka 5 wa tatu uliopo saizi unaongelea ubunifu na teknolojia. Vyote ukiweka pamoja ina maana ndani ya miaka 5 ijayo ubunifu utakuwa ndo nini? Ndo lugha ya mjini. Kwa hiyo tutegemee kwamba ndani ya miaka 5 hii ubunifu utaongezeka kwa kasi sana, mifumo inayoratibu na kufanikisha ubunifu itaboreshwa kwa sababu itakuwa ndio lugha, kwa sababu hatuwezi kutekeleza ilani kama ubunifu haupo. Ile mpango kazi ambao tumesema kwa miaka 5 ule unaongelea ubunifu. Kwa hiyo tutegemee kwamba vitu vyote vingi vitakuwa vinaongelea ubunifu, na tuna imani ndani ya miaka 5 hii COSTECH itakuwa na jukumu kubwa sana la kuratibu kusudi hayo yote yatokee.